Kushiriki mashindano haya.
Huu bila shaka ni mwaka mkubwa kwa Wakenya hasa wanaspoti, japokuwa Harambee Stars haikufanya vizuri katika dimba la AFCON. Tutakuwa tunaangazia pia michuano mingine inaendeleaje, na sio Rais Uhuru Kenyatta pekee, waziri wa michezo nchini Kenya Bi Amina Mohamed pia alihudhuria ile sherehe na amesema kwamba Kenya itaendelea kuwekeza katika sekta ya michezo kwa ajili ya kuuza nchi kimataifa.
Today marks a historic moment as we showcase our capacity as hosts and marks a significant milestone in bringing the rally back to Kenya. Your Excellency, I want to thank you for your personal commitment, for keeping the promise Your Excellency made in 2013 to return Kenya to the World Rally Championship circuit. As chair of the WRC Project Steering Committee, I want to assure Your Excellency that we have done all that is required of us to host a successful event. It means a lot. I think that's why we did all this, right? To prepare for that, to make sure that we meet the standards that are set by the FIA. And I'm happy that they're here. They came to be with us throughout the preparations. And so we're waiting on Monday to see whether we get that certificate that we're waiting for. And then immediately we embark on preparations, because it's going to take a lot of effort as well to make sure that everything goes well. And I think safety is their number one issue. And right now they're very pleased with what we've been able to do for the candidate event. And so we're very hopeful.
Mama amepokea jukumu lile la Wizara ya Michezo na ameanza vizuri. Tunataka akaze kamba. Juzi alikuwa ameandamana na timu ya taifa Harambee Stars kule Misri, tayari amerudi na ameingilia katika masuala haya ya maandalizi na mashindano haya ya Safari Rally. Bi Amina Mohamed amezungumza, Jeff, kuhusiana na viwango, akisema kwamba tunahakikisha kwamba viwango vyetu viko sahihi kwa ajili ya maandalizi haya ya Safari Rally ya kimataifa. Hatutaki zara, hatutaki aibu na kasoro za hapa na pale. Wewe umekuwa pale, umeona vipi?
Muhimu wanachofaa kuzingatia zaidi ili kupewa kile cheti cha kuandaa mashindano haya ni usalama wa madereva. Nilikwambia kwamba lazima terrain, zile barabara zitakazotumika ziwe salama, isiwe kwamba unakimbia hapa ama unaendesha gari hapa, watu ambao wanakushangilia wako tu hapa wataumia. Usalama wa mashabiki, vile vile usalama wa madereva vile vile, lazima viwango viwe vizuri. Ukifanya viwango hivi viwe vizuri kabisa, utapewa kile cheti. Madereva sasa hivi ni madereva 51, wengine wametoka Zambia, Algeria, Morocco, huyu Uganda, majirani wapo ambao wanatupatia upinzani mkali, lakini inategemea sana hii event ambayo itaandaliwa leo, inaandaliwa kati ya kaunti tatu ambazo ni Nairobi, Nakuru na Kiambu. Hizo kaunti zitakuwa zinashiriki mashindano haya kuonyesha kwamba kupata nafasi nzuri ya kuonyesha kwamba tuna uwezo. Kufikia Jumatatu nadhani kwamba tutakuwa na habari njema kwamba tumepata cheti cha kuandaa mashindano haya kwa mara nyingine, manake tangu mwaka 2002 bado hatumo. Tuko na wachezaji wazuri kina Ian Duncan, tuko na Enkarai, tuko na Carl Tundo yule jamaa, kuna watu wachezaji wengi wazuri.
Hata kutoka Uganda wako kina Duncan, wale wa Zambia pia wanasema kwamba watatoa ushindani kina Singh.
Tuko Waganda wapo, Kuna Singh vile vile, wale ambao ni legends wale walishinda mwaka 1994, bado wana uwezo, manake katika yale mashindano rais akiwa flag off wanaonyesha kwamba bado wanaweza kutu challenge.